Haya, kwingineko ni kwamba katika Vimbwanga vya wiki hii ni kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa anashambuliana na mwakilishi wa kike Elsea Muhanda katika mkutano wa Riggy G ambao vilevile na katika mkutano wa Riggy G watawanywa na polisi huko Kikuyu. Kulikoni?
Alafu hii ni kali jamani, Gavana George Natembeya aibuka na madai kuwa UDA inasumbuliwa na shetani.
Je, amekuwa nabii
Paul Nabiswa na ngoma hiyo ya vituko siasani.
siasani?
Baro na Elsie walikuwa msibani Bushangala, Kakamega, na muda si mrefu watu wa Elsie wakaja na ya kwao. Hewa ikachafuka ghafla. Ndugu afisa wa polisi nusra azidiwe.
Hakuna vile utazama na pia hebu rudishini, hebu mrudishe.
Umezimwa mamii. Baroi wasemaje vile?
Wewe umekuwa mstari wa mbele kusema mambo ya goons na umefika hapa na goons 500.
Alafu Kikuyu Riggy G alikuwa na mkutano.
Soprano na Kasongo.
Mara kadhaa polisi walimfanyia ile kitu, ila huyu bwana haishi majigambo.
Alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika?
Haya, tuelekee Ishiara Embu, wakazi wanateta.
Juzi nilisikia mgonjwa mwingine akisema hata waliona mzee Kobe, sababu venye nyasi iko kubwa, mzee Kobe anakuja kusalimia wagonjwa.
Du! Na katika hospitali ya MTRH Eldoret wahudumu wanapiga kelele.
Mtusamee, sio sisi tuko kwenye mgomo, ni serikali yenu.
Kwingineko kulikuwa na moto wa Injili ya Wakorino katika ikulu ya Nairobi,
Korino ni fire, si fire. Wakorino ni fire, si fire.
na kweli walikuwa fire, na hata rais akashukiwa na Roho Mtakatifu, na Nabii Musa pia alikuwepo. Haya, manabii zungumzeni.
Sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House.
Kama Mungu mwenyewe alikubali shetani, si Mungu ndiye amekubali shetani? Kwani shetani anashinda Mungu? Leo hii Mungu akisema kusikuwa na shetani, shetani atakuwa? Mbona Mungu amekubali upinzani na Ruto anakataa? Si Biblia inasema Mungu alikuwa anauliza shetani, na we leo umekuwa wapi? Shetani anasema nini? Ati nimekuwa nini? Nimekuwa humu humu nikisumbua watu wa UDA, si ndio?
Ndio hivyo, tufungiwe kazi na Wakorino kwa mara nyingine. Paul Nabiswa, NTV.